Ilivyo kawaida ya Zari the Boss Lady huwa avungagi kabisa kama kuna kitu kinamtatiza. Sasa kikubwa ni kwamba Zari the Boss Lady amemtusi Juma Lokole kwa kumuita house girl. Asante sana, ni Kim Media. Kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, ni Kim Media. Hii ndio sehemu pekee ambayo unapata zile story kali zote za watu maarufu nchini Tanzania 255 TZ, lakini pia nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Asante sana, mimi naitwa Otman Rogers. Asante pia na karibu sana. Ebana, Diamond Platnumz ameonekana kwamba anafurahia uwepo wa Tanasha Donna, na wakurungu wanasema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa anaonekana mwenye furaha muda wote, tofauti na alivyokuja Zari the Boss Lady. Mchongo ni kwamba watu mbalimbali wanasema kwamba kutokana na mwili wa Zari the Boss Lady basi ndio ambao ulikuwa unamfanya Diamond Platnumz asionekane na furaha, ama Diamond Platnumz sasa hivi anakuwa hana mapenzi ya dhati kwa Zari the Boss Lady kutokana na muonekano wake tu. Ebana, nikukumbushe tu kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa na nanga ama walikuwa wanasema kuhusiana na mwili wa kwake Zari the Boss Lady ni Juma Lokole, na Juma Lokole bana aliyatafuta na mwisho wa siku akayapata. Kutokana na nini? Kutokana na Zari the Boss Lady amemjibu Juma Lokole na akamuita jina la House Girl, na akasema kwamba jamaa Juma Lokole yeye ana njaa, ndio maana anafanya yote hayo kuwa chawa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nikukumbushe kwamba kusema ukweli, inawezekana hilo swala la muonekano wa Zari ndio unamfanya Diamond Platnumz asiwe na mapenzi ya dhati kwa Zari the Boss Lady. Hii inaweza ikawa ni sahihi kabisa, lakini pia nikukumbushe kwamba usiku wa Element pale pre-party, Diamond Platnumz alionekana ni mtu mwenye furaha kinoma noma, na akawa anacheza na Tanasha, akawa anaimba pamoja na wakawa na ukaribu fulani hivi. Lakini pia mbali na ukaribu tu, kulikuwa kuna tabasamu ambalo lilikuwa linaonekana muda wote kwa Diamond Platnumz, na hii ilikuwa tofauti sana na Zari the Boss Lady alivyokuja Tanzania, kwa sababu kuna siku walienda pale uwanja wa Taifa na ilikuwa inachezeka mechi kati ya Simba na Yanga, lakini Diamond Platnumz kwenye picha zote za matukio yote ambayo alikuwa anatokea pale hakuonekana ni mtu mwenye tabasamu, tofauti na Tanasha Donna alivyokuja. Kwa hiyo watu wamehusisha hii, lakini kubwa zaidi kuhusiana na tusi ambalo amemtukana Juma Lokole, Zari the Boss Lady bana, watu wakawa wamechafukwa, lakini pia hata Juma Lokole mwenyewe amechafukwa kinoma noma, akawa anaonyesha kwamba ameumia kwa kile ambacho kimetokea kutokana na uchawa wake ndio ambao unamfanya mambo yote yatokee, apate matatizo ambayo anakuwa anampata sasa hivi, matusi ya kutukanwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Zari the Boss Lady pia akamtusi tusi lingine ambalo alikuwa mbaya kinoma noma, akasema kwamba itafikia time ambayo Juma Lokole anaweza akaramba makalio ya bosi wake kwa sababu tu ya uchawa, na hilo linaweza likawa kweli kutokana na uchawa tu ambao yuko nao, basi hayo yanaweza katokea. Lakini pia nikukumbushe bana, Diamond Platnumz ana machawa wengi, yani kuna namna tu ambavyo anakuwa anapata machawa ambao wapo karibu yake na wanapenda sana kuzungumza habari za Diamond Platnumz, lakini pia kuonekana kwamba chochote kile ambacho kinatokea kwa Diamond Platnumz wao wanashabikia. Tuseme hata mtu mzima Baba Levo ambaye alionekana ameposti picha akiwa na Tanasha Donna na akasema kwamba nakubali bwana shemeji. Kwa hiyo Baba Levo unamjua kwamba yeye ni chawa kindakindaki kabisa wa Diamond Platnumz, na hii inaweza ikawa ikaja kuwahusu wote kutokana na Baba Levo mwenyewe aliwahi kusema kwamba yani ikitokea kama kuna time ambayo Mungu anahitaji kumchukua Diamond Platnumz basi itamhuzunisha sana, na yeye anasema kwamba bora yeye aanze kutangulia kufa afu Diamond Platnumz awe nyuma, kwa sababu yote ambayo anafanya Diamond Platnumz kwenye maisha yake ni mengi sana, na yeye ana appreciate kile ambacho amekifanya mtu mzima Nasibu. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, lakini hii ya Juma Lokole yote sababu ya uchokozi pia na maneno maneno yake ya umbea na vitu vingine kama hivyo ndivyo ambavyo vinamfanya Juma Lokole apate matatizo hayo ya kutukanwa hadharani kabisa. Na kama unavyomjua Zari the Boss Lady huwa ni mwanamke fulani hivi ambaye havungi kinoma noma. Kama kuna jambo ambalo limemkera kwa wakati huo, basi muda huo huo anarespondi na mambo anaweza kaa ni mazuri ama mabaya kwa yule ambaye amejibiwa. Kwa hiyo alichomjibu Juma Lokole inawezekana ni haki ya Juma Lokole, kwa sababu yeye amelitafuta, kwa sababu anasemaga kwamba mwana kulitaka mwana kulipata. Kwa hiyo Juma Lokole alilitaka na amelipata. Mambo ni mengi kinoma noma, lakini pia nikukumbushe Mange Kimambi miongoni mwa wasichana ambao hawaishiwagi maneno kwenye familia ya Diamond Platnumz, naye aliandika vitu vingi sana, na yeye alijaribu kuzungumzia kuhusiana na kapo kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, na akajaribu kulinganisha fulani hivi, lakini akasema kwamba Zari the Boss Lady inatakiwa sasa hivi atafute mzee mwenzake wa kujiliwaza naye, aachane na Diamond Platnumz kutokana tu na namna muonekano wake Zari the Boss Lady, basi inatakiwa atafute mzee mwenzake ambaye atatulizana naye. Lakini pia nikukumbushe kwamba kuna huyu Mange Kimambi alizungumza kuhusiana na ujio wa Zari the Boss Lady alipokuja Tanzania, kwa sababu Zari the Boss Lady mara ya kwanza kabisa alipokuja Tanzania tuliona aliingia jikoni akapika machapati na nini na nini, na nyumba ikawa na furaha kidogo, hata Mama Dangote naye akawa na furaha. Lakini cha ajabu ni kwamba Diamond Platnumz hakuonyesha ukaribu wake sana na Zari the Boss Lady kama anavyoonyesha na Tanasha Donna. Kwa hiyo Mange Kimambi akajaribu kumwambia bwana Zari the Boss Lady kwamba kuna nyakati inabidi atulizane, aache kielele ama aache kujizaririsha, kutokana na anaweza akawa anajipelekesha sana kwa Diamond Platnumz, afu mwisho wa siku akawa kama anajizaririsha fulani hivi. Kwa hiyo anatakiwa atafute mzee mwenzake ambaye yuko naye rika moja na waweze kuishi na maisha yaweze kwenda tofauti anavyomng'ang'ania Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni kijana, anatakiwa awe na watu kama kina Tanasha Donna na mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo huo ni miongoni mwa vitu hivyo, ni miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Mange Kimambi kuhusiana na issue ya Zari the Boss Lady. Lakini pia watu wengi sana wameonyesha kugusa na hicho ambacho kimefanyika ama kitu ambacho kimetokea kwa Zari the Boss Lady pamoja na Juma Lokole. Na watu wengi wanamuona kama Zari the Boss Lady ni mwanamke fulani hivi mgomvi, mkorofi, mwanamke ambaye hawezi kujizuia, mwanamke fulani hivi ambaye hawezi kujizuia hisia zake. Na nazungumzia kwamba kitu kikimkera yeye anaropoka muda huo huo, ajiulize mara mbili na vitu vingine kama hivyo. Inawezekana hiyo ndo sababu ambayo inamfanya kutokuwa na karibu na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz yeye sio mtu wa kuongea sana ama kuzungumza sana. Lakini sasa Zari the Boss Lady yeye anaweza akajibu comment yoyote, yani hata shabiki akimuongelea vibaya vyovyote tu, Zari the Boss Lady anajibu. Kwa hiyo hizo hapo ni update. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa kuchagua Kim Media, na hii ndio sehemu yako pekee ambayo unapata update zile zote kali za kiburudani, halafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Hili ndio chimbo special kabisa ambalo mimi nakusanua mshikaji wangu, hakikisha unakuwa unafuatilia zile video zote ambazo zinakuwa zinapostiwa hapa kupitia YouTube account yetu tunatumia kama Kim Media. Tufuate Instagram kama Kim Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Otman Rogers, asante na kwaheri kwa sasa.